Naam, alhamdulillah, ni mapokezi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT Dr. Alhadi Musa Salim leo tarehe 10 mwezi wa 8 1400 2024 katika hadhara ya Madrasa Zainul Abidin hapa Mtoni Kijichi. Shekhe anapokelewa na viongozi mbalimbali katika kujumuika kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana, hii ni JMAT Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidi ya Rasulullah, madha aqulu fi hadik wa huwa min hadi Allah. Sayyidi ya Rasulullah, madha aqulu fi mantiqik wa ma tantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sayyidi ya Rasulullah, madha aqulu fi siratik wa innaka la'ala khuluqin adhim. Salla alayka Allah ya alam al-huda salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ila yawmiddin. Amma ba'd, kwa hakika habaib, wapenzi wa Mtume Muhammad wanaendelea kuthibitisha kwamba wao ni wapenzi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwepo wetu hapa katika usiku huu, kwa kuacha mapumziko yetu kuja hapa, tumekuja kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa bwana mkubwa huyu, na Mtume hatatuacha. Adrikna ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatatuacha. Man ahabbani kana ma'i fil janna wa innal mar'a ma'a man ahabba. Siku zote kila mtu atakuwa pamoja na yule ambaye aliyempenda, na sisi kwa mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ya hakika, tunampenda, na mahaba ndiyo kitu ambacho kinachotangulia kabla al-ittiba, kabla ya kufuata sharti upende, kabla ya kufuata sharti upende. Ta'asi al-Mustafa wa anta tudhiru hubbahu Hadha al-amru fi al-qiyas shani'. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbuhu muti'. Sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hubbu an-nabii sallallahu alayhi wasallam min al-iman, sio jambo tu la kawaida. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio imani yenyewe, ni sehemu ya imani. Kwamba wewe kama huna mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa imanuka naqis, imani yako itakuwa na mapungufu makubwa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in. Imani ya mmoja wenu haiwezi kukamilika mpaka mimi Muhammad niwe ninapendwa zaidi kuliko mtu anavyoipenda nafsi yake, kuliko mtu anavyowapenda watoto wake, kuliko mtu anavyowapenda wazazi wake wawili, na kuliko mtu anavyowapenda watu wote. Iwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe anapendwa kuliko chochote kile. Hii ndio imani ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kina Abu Sufyan, katika jumla ya ajaibu walizoziona kwa masahaba, wakafika kusema ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Abu Sufyan alipata kusema kwamba sijapatapo kumuona yoyote miongoni mwa watu akimpenda yoyote yule kama mapenzi ya masahaba wa Muhammad kwa Muhammad. Walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mtume Muhammad, walimkinga na walimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan sisi tuna kila sababu, na hasa ukizingatia huwa nurul khalid, na Qur'ani yake aliyokuja nayo ni mu'jizatun al-khalida. Yeye Muhammad nuru ya milele yenye kuendelea, na Qur'ani aliyokuja nayo pia ni mu'jizatun khalida, ni muujiza wa milele. Tuna nuru mbele yetu ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuna muujiza mustamira al-Qur'anul Karim. Hatuna sababu Waislamu kuishi katika visa, kuishi katika idhlal. Qur'an ndio mwongozo wetu, hudan linnas, hudan lilmuttaqin. Iweje Waislamu leo wawe ni watu dhalili katika ulimwengu, wawe ni watu ambao wasio na mwelekeo, wasio na hadhara wa taqaddum, hawana maendeleo? Itakuwa tatizo si dini yetu wala Qur'ani yetu, tatizo itakuwa ni sisi wenyewe. Tuna matatizo, tumeiacha Qur'an, tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba hata a'daul Islam imekuwa ni sahali kwao kutufanya watakalo kwa wakati wa utakao na kwa kaifia waitakayo wao. Waislamu leo wanafanywa watakalo a'daul Islam, wanachotaka wanawafanya. Mungu ametusalitishia maadui zetu kwa sababu ya kuacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ziltum mansurina ala a'daikum ma dumtum mutamassikina bi sunnati fa in kharajtum an sunnati sallata Allahu alaykum min a'daikum man yukhifukum fala yunzaw khawfuhu min qulubikum hatta ta'udu ila sunnati. Lazima nyinyi Waislamu mnusurike na maadui zenu madamu ya kuwa mtakuwa mmedumu kwa kufuata mwenendo wangu. Fa in kharajtum an sunnati, ikiwa mtatoka mkaacha mwenendo wangu, Mwenyezi Mungu atawasalitishia maadui zenu wale ambao walikuwa wakiwaogopa, atawasalitishia na mtakuwa na hofu juu yao mpaka mrejee katika mwendo na sunna zangu. Wa hakadha naishu leo. Aadau lislam wametuweza na wanaendelea kufanya mipango ya kutuweza na kutudhibiti bimustawa alamia, sio hapa tu, kwa kiwango cha kimataifa. Tazameni yanayoendelea leo duniani, ya duwalul arabia, kila nchi ya Kiarabu leo imeparalyze, hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake, la haula lahum wala quwwa. Waliweza kutumia ile divide and rule, wakawatawanya, wakawafanya mutafarriqin mutakhasimin, wamefarakana, wamegombana kiasi kwamba wamewekwa mapande mapande, hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake. Yanayoendelea leo Palestine ni unyama ambao haujawahi kutokea duniani. Almuhimu, eneo hilo kila mmoja analijua, lakini ni kwa sababu tumeacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alitukataza tusifarikiane, tusitengane. Tunaweza kukhtalifiana, lakini kutengana haram. Al-ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, la budda an nakhtalif, lazima tutofautiane, walakin al-iftiraq haram. Sisi mlango huo tumeuchukua, tumeufungua, tumetengana, tumebughudhiana, tumekuwa makundi kwa makundi. Imefika mahala hata mashekhe nao wamekuwa na makundi yao. Sheikh Al-Hadi ana kundi lake, Sheikh Abbas ana kundi lake, Sheikh Mziwanda ana kundi lake, Sheikh nani, kila mtu ana kundi lake, na kwamba sisi ni wapenzi wa Sheikh Mbwera, sisi ni wapenzi wa Sheikh Singa, yule hatumuelewi yule, sisi wapenzi wa Sheikh fulani. Wa bil asafi shadid, Sheikh naye anashadidia hilo kwamba nyinyi ni wangu, nyinyi ni wanafunzi wangu. Au adawa kati ya madrasa na madrasa, jambo baya sana. Madrasa na madrasa zinakuwa maadui, chuo na chuo, walimu wanakuwa na uadui, au madhahib. Tumetiwa sumu mbaya sana, yani ikhtilafu tumeona ni jambo kubwa, wakati ni jambo ambalo ni la kimaumbile. Wala yazaluna mukhtalifin hakadha khuliqna, hatutaacha kukhtalifiana sisi, lazima tukhtalifiane tu. Lakini leo tazameni rudud Tazameni radi zilizojaa katika mitandao. Mashekhe wanapigana radi. Waislamu wanahitaji maendeleo, sisi tunapigana radi. Anayemtetea Ibn Taymiyyah, anayemtetea Uthaymin, anayemtetea, anayemtukana Shafi, almuhimu kwamba tunatukanana tu. Watu mishipa ya shingo imewatoa, kila mtu kila siku anaangalia leo nampiga nani kwa lipi. Ni radi zimeenea, lakini sio kwa kiwango hicho cha uadui ambacho leo tunakishuhudia. Tunapoteza umoja wetu, watu wetu wanakosa msimamo, wanakosa mwelekeo, waumini wetu hawajui wamshike nani, wamsikilize shekhe gani. Farka imeingia. Ukiangalia vitu tunavyogombea ni vitu ambavyo vimethibiti kiasli, ni vitu khilafia, ni vitu ambavyo wanazuoni wamekhtalifiana. Kwa hiyo sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu, nilikuwa namwambia Sheikh Muharram Mziwanda, imethibiti yauma Badri katika malaika waliokuwa wakishuka katika maidani al-qital alikuwemo Jibril, walahu amamatun khadra, alikuwa amevaa kilemba cha kijani. Nilikuwa namwambia hapo Sheikh Mziwanda, na imethibiti ndani ya Qur'an, wayalbasuna thiyaban khudra, ni mambo yapo, imethibiti ndani ya Qur'an. Yule ng'ombe yule safra faqi'un launuha tasuru an-nadhirin, imethibiti katika sunna. Ibilisi yaum al-qiyama atakuja na joho jekundu. Lakini uwanja huu una mahala pake. Hizi maiki ndo zimeleta shida. Huyu mtoto mashallah, Mungu ambariki sana, kaleta mzigo lakini haufanani na mimi sasa. Lakini wanasema man lam yashkur qalilan lam yashkur kathiran. Unifuate ofisini na bahasha. Sawa kijana? Ehe. Mpe basi, ana hasadi sana, mpe huyo. Mpe kidogo. Sije kapotea. Ana hasad. Inaweza kupotea hivi hata nyumbani zisifike. Walillahi alhamdu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na fadhili zake mbalimbali, kwa haya machache, na kwa sababu Nuri wanahitaji wakati na ndio mabingwa wetu nchini, sio Dar es Salaam. Tuwape nafasi waendelee makasaji hawa, Mwenyezi Mungu awarhamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.